Kitu ambacho nafikiri mamalishe tunaowalenga wanatakiwa waangalie. Kitu cha kwanza ni kujua eneo unalolifanyia kazi limekaakaaje. Unaona eh? Na ukishaweza kujua hilo linakusaidia vile vile kujua walengwa wako ni akina nani. Kwa sababu mamalishe walio wengi wa kiwango ambacho mnakiangalia kwa hapa mijini, mara nyingi sana hawana anwani za kudumu. Sidhani kama mnanielewa hilo, kwa sababu anwani za kudumu unakuta kuna baadhi ya kina mamalishe wanajitokeza kufanya kazi zao na wanatengeneza hela nzuri kunapo kuwepo na ujenzi mkubwa unaoendelea mahali fulani.
Ndiyo.
Kwa mfano wakati wa ujenzi wa hii barabara hii ya kutoka Ubungo mpaka Mbezi mpaka kile kituo cha marehemu kiliopewa jina la marehemu Magufuli.
Magufuli Terminal.
Nakumbuka pale Mbezi mwisho pale, wakati kile kituo kinatengenezwa kulikuwa na wanasema mushrooming, kulikuwa na mama ntilie wengi wengi wengi. Sasa siku moja nikawa na sababu niliwahi kuishi Mbezi wakati huo bado hakujachangamka kama sasa hivi.
Ndio.
Nikawa namuuliza mama ntilie mmoja, hivi ni kitu gani kimekusababisha ukaja ukaweka kambi hapa? Akasema mwanangu, akaniangalia mshaka akaniambia, unanidodosa kusudi nilipe kodi au unataka kujifunza?
Akajua watu wa mapato na kama ndio ulienda na hilo koti dokta.
Ehe. Nilienda na bukta.
Na miwani.
Kwa sababu nimeishi kule na marafiki zangu, lakini mara nyingi napendelea kuwa na kwenda kule kutembea. Sasa katika kuingia na yule mama ntilie wa pale Mbezi mwisho, akana anaambia kwa kweli tunapo sisi, anaambia sisi tulio wengi tunapoona shughuli za ujenzi kama hiki tunasema hewala, ni mahali ambapo tunajua tunapata riziki. Na unakuta mara nyingi vyakula wanavyopika ni vile vile. Nikawa namtania namwambia, unajua mama, ili uweze kuongeza thamani ya unachopika na vile vile uweze kuongeza thamani ya mapato yako na uweze kupata mapato mengi zaidi, inabidi ujipange. Akakaa kitako, akaniambia nijipangeje? Nikamwambia hivi, kwa siku unanunua kilo ngapi za unga, mchicha, nyama, mchele, mafuta ya kupikia?
Yaani yale mahitaji yake anayoyatumia kila siku.
Nikamwambia unachoweka? Ananiambia inategemea jana, kwa mfano leo ni Jumatano Akaniambia manunuzi yake ya Alhamisi, ya kupika Alhamisi yatategemea Jumatano alifanyaje kazi. Alafu nikamuuliza, una mahali popote ambako unaandika manunuzi yako ya kila siku na kulinganisha na jana ulifanyaje na juzi ulifanyaje, ulitumia kiasi gani kununua unga, ulitumia kiasi gani kununua mchele, mafuta, au juzi jana ilikuwaje? Na kama unahitaji wasaidizi unawapatapataje, unawalipaje? Kuna mahali unaandika kiasi ambacho umewalipa? Na ikifika jioni unajua ulikuwa na mtaji wa shilingi labda 40,000 au 30,000, kwa sababu tukubaliane, hiyo 500,000 uliyozungumza dada yangu, kwa mama ntilie walio wengi ni nyingi sana.
Mno.
Ni nyingi sana. Mama ntilie walio wengi ambao wanafanya shughuli zao ambazo zinakwamua familia zao na kusomesha watoto wao ni kati ambao hata 150,000 200,000 haifiki. Basi nikawa namuuliza, okay, unapofanya biashara yako jioni ikifika, unakumbuka hata kujilipa mwenyewe? Akashangaa, akasema nilipe wakati ni kazi yangu.
Hajilipai.
Nikamwambia samahani mama, katika kufanya shughuli yako hii, hebu nionyeshe wiki nzima hii ni wapi ulipoandika matumizi na manunuzi ya biashara yako. Yule mama akawa hana. Nikamwambia okay, ni wapi unahifadhi hela zako jioni ikifika, umeshamaliza shughuli? Akaniambia naweka nyumbani. Nikamtania nikamwambia naweka kwenye kibubu. Nikamwambia moto ukiwaka si unapoteza hela zote. Mama mwingine alikuwa pembeni akaniambia siku hizi tunaweza tukaweka kwenye simu. Nikamwambia okay. Sasa sikutaka kuendelea zaidi kwa sababu hata hapa sio kipindi cha kupigia promo wa kampuni ya simu, lakini alisema tunaweka kwenye simu. Nikajua anaweka kwenye huu mtindo mpya. Lakini nikaanza kumsaidia yule mama, nikamwambia sikiliza mama, ili uweze kufanikiwa na uweze kuona thamani ya kazi unayoifanya, hakikisha una daftari lako ambalo ukianza kama ni wiki au kama ni mwanzo wa mwezi, unajua kipindi hiki nitanunua kiasi fulani cha unga, kiasi fulani cha mafuta, chumvi, sijui na nini na nini. Unajua vile vitu vya kupika. Hasa hata viungo. Na nikawa namwambia kwamba unajua unapokuwa unanunua hivi vitu kidogo kidogo kila siku, hupati faida ya ile punguzo la kununua vitu kwa bei ya jumla.
Nikamwambia unaweza ukaamua kwa sababu umeshajua wateja wako ni kiasi fulani na ujenzi unaendelea kama pale Mbezi bus terminal ile mpya. Nikamwambia unajua ukiwa mwaminifu na ukiwa umejenga uaminifu, unaweza ukaenda kwa mwenye duka ambalo anauza vitu vya bei ya jumla, ukawa unachukua vitu kwake regularly, yani mara kwa mara, utapata punguzo. Na kupata punguzo hilo unalolipata ukilinganisha na bei zinazouzwa masokoni sehemu nyingine, inaweza kukusaidia kuona kwamba hela yako inabaki.
Inafanya nini?
Lakini nikamwambia lakini haitoshi. Ni kuhakikisha kwamba hata wale wanaokusaidia katika shughuli zako inabidi uwe na utaratibu wa kuandika kiasi unachowalipa, yaani kuwa na kumbukumbu. Kwa sababu kiukweli dada zangu, mama ntilie walio wengi hawahifadhi kumbukumbu za biashara zao,
Tushaambiwa mali bila daftari.
inapotea.
Hupotea bila habari.
Sasa matokeo yake sasa, anafanya biashara, anamaliza, anapiga mahesabu, ana kishughuli chake, mtu kapita na tenge anauza nzuri lenye maneno ya mipasho, wengine wananunua mpaka nguo zenye maneno ya mipasho, just kuwakomoa wenzao tu,
Mm. Mm.
Tena na sasa hivi kuna urahisi, hao wanaitwa muha. Muha yule akukopesha mpitia bukubuku kila siku.
He?
lakini
Aha.
Mambo yamekuwa hivyo.
ukiangalia riba hapo dada yangu ni kubwa.
Mm.
Hiyo bukubuku kila siku ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta nikawa namwambia ukiwa na biashara yako jiepushe sana na kununua vitu ambavyo hutavitumia kwa wakati huo. Akaanza kuniambia kweli mwanangu, unajua wiki hii iliyopita nimenunua vitenge viwili.
Mhm.
Wiki hii iliyopita kuna mtoto alipita hapa na mtumba nikanunua viatu.
Mhm.
Oho.
Wiki hii sijui nilinunua nini na nini. Nikamwambia sasa ulinunua ni vya kwako au ni vya mtoto?
Mm.
Ananiambia ni vya kwangu, niliona nina hela. Nikamwambia mama, sikiliza. Ukiona una hela umefanya mauzo, usifikirie kwamba ile hela ni
Yote ni yako.
yote ni yako. Kuna hela kama mtaji wa kesho, lakini vile vile kuna hela ambayo unatakiwa uiweke akiba.
Eh. Sawa sawa. Ni kweli.
Lakini vile vile kuna hela ambayo unatakiwa uhakikishe kwamba likitokea la kutokea hutatetereka kwa sababu utawapoteza wateja wako.
Ni kweli.
Tukamaliza hilo. Nikamwambia sasa kitu cha pili, mnalalamika mpate hela ya kutosha. Kwa hiyo una wateja wangapi? Yule mama kaniambia kipindi hicho, ananiambia kwa kweli ana wateja wasiopungua 25 kila siku. Nikamuuliza unawapikia chakula aina gani? Ananiambia mwanangu, chakula tunachopika hapa ni wali maharage, ugali maharage, ugali nyama. Asubuhi labda kama amewahi anapika supu au chapati.
Chapa.
Nikamwambia huna vyakula aina nyingine? Akasema si mpaka wateja waje. Nikamwambia hapana. Katika biashara kama hii, ili uweze kuongeza idadi ya wateja wako wanaokujia, inabidi kama unapika wali maharage, wali nyama na mchicha. Siku hizi kuna lugha inatumika inaitwa mboga saba. Sijui kama
Eh.
Mm.
pengine mtakuwa mnakula kwa sehemu zile kubwa kubwa.
Hata sisi wa mama lishe tunakula.
Hata sisi si wenyewe tushaikuwa mama lishe.
Kwa hiyo kuna hiyo issue ya mboga saba. Nikamwambia unapokuwa umeshakuwa na wateja wa kudumu, jaribu kuweka bidhaa mpya ambayo itakusaidia wateja wako waone kwamba unaongeza thamani ya kuwavutia wateja, kwa sababu ukiwa unapika chakula kile kile kila siku watu wanakinai, na matokeo yake akipata mahali pengine ambapo panatengenezwa chakula tofauti na kile unachopika watakuhama, na wakikuhama utakuwa umepoteza wateja.
Mm.
Mhm.
Lakini nikamwambia vile vile, mbali na kuwa na kumbukumbu, mbali na ya kuwa na aina mbalimbali vya vyakula, je, hivi vyakula vyako unavyopika katika kuongeza idadi ya wateja wako, umefikiria mpango wote wa kuwafikishia vyakula sehemu walizo kuliko wao waje pale kwako?
Mm, yani delivery.
Delivery.
Mhm.
Akaniambia una maana take away? Nikamwambia unaponunua vifaa vya kuhifadhia vyakula ambavyo vipo vingi siku hizi, mahali pa kuwekea mboga kidogo, mchicha kidogo, kama ni wali, kama ugali, na vitu vingine na kachumbari tusisahau, kwa sababu na yenyewe inakoleza chakula.
Mm.
Nikamwambia ukiwa na vifaa kama vile, kuliko kumwekea mtu chakula tu kwenye sahani hilo unamwagia hapo, inamfanya mlaji aone kwamba una mpangilio fulani wa unachofanya. Na watu siku hizi kiafya kidogo, hata hao wanaofanya kazi ngumu kwenye maeneo ya ujenzi nao wanachagua kwa sababu wanajua chakula ni afya, afya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia ukiweza kufanya hivyo taratibu taratibu utaweza kuona mabadiliko. Huyo mama nikawa nimeachana naye. Baada ya kama wiki 3 zilizofuata nikaenda tena kule Mbezi, nikamtembelea, nikamwambia Kumsalimia tu nikamwambia umeona tofauti zote? Akaniambia kweli kijana wangu ulinisaidia sana sana sana. Nimeongeza wateja wangu sasa hivi wamefika 35. Nimepata wateja wapya 10.
10. Maana si alikuwa kwenye 25.
Ehe. Sasa nikamuuliza, je, kwenye kipato nacho kimeongezeka? Akaniambia kwa kuwa sijatumia hela hovyo na kwa kuwa nimeanza kuweka kumbukumbu, nimeanza kuona hela yangu inaenda wapi.
Sawa sawa.
Nikamwambia je, uliohifadhi benki umeweka benki au umeweka kwenye taasisi za kifedha au umeweka kwenye mitandao ya simu? Akasema ah, nikiweka kwenye mitandao ya simu sitapata faida. Kwa sababu nilimwambia ukiwa na hela yako ukaamua kuweka benki, kuna kafaida kadogo utakao unakapata. Matajiri tunaowaona duniani leo wote hawakuwa matajiri siku moja. Walianza kuwa matajiri kwa kudutukiza kidogo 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 kidogo. Na kwa yule mama hata leo na kesho na kesho kutwa anafikiri kati ya kichwa chake ana sababu nilichukua namba yake ya simu. Tunawasiliana na akipata tatizo ananiambia mwanangu hapa nifanyeje, hapa nifanyeje.
Anakuomba ushauri.
Ananiomba ushauri. Na tumekuwa nikimshauri, sio kwamba nina share, no. Ule ushauri wa kawaida tu, kwa sababu lazima tukubali kuna baadhi yetu walipata nafasi ya kukua tulipo, kupata elimu tulionayo, lazima tusaidie na wengine waweze kufikia hapo. Sasa kuwasaidia ni pamoja na kuwapa hii elimu ambayo ni ya kawaida tu, lakini ni kukumbushana kwamba tukiwa tumefanya kazi kwa utaratibu huu, kwa uweledi huu, na kitu kikubwa sana kwenye ishu ya usafi ndio hutakaa upoteze wateja. Kwa sababu watu wengine wanafikiria tu ni ushakuwa na mama ntilie unapika. Sababu kuna sehemu nyingine watu wanafikiria kwa mama ntilie sehemu ambayo ni chafu chafu. Ndio maana nikauliza nyie mnakula wapi? Mkasema na nyie mnakula kwa mama ntilie. Wewe utapenda kweli kwenda kwa mama ntilie ambao ukienda maji yamemwagwa hapo, sufuria iko hapo, ukoko uko hapo, sijui nini, kuku wanakuja wanaparua parua hapo. Kidogo haiwezekani. Kwa hiyo ishu ya usafi vile vile kwenye eneo la kazi unalofanya kazi kama mama ntilie ni kitu ambacho ni muhimu sana ujaribu kukiangalia.
Tutakuja kuendelea kutokea hapo kwenye ishu ya usafi na kuendelea na mengine zaidi kuhusiana na mama lishe. Lakini nikupe taarifa tu kwamba Jumamosi hii ya tarehe 17 timu ya EastAfricaradio pamoja na East Africa TV tutakuwa Mlimani City pale Shoppers kwa ajili ya kukusanya michango ya pedi pamoja na pesa ili kuweza kuchangia zaidi kwenye kampeni yetu ya Namthamini yenye lengo la kumweka shuleni mtoto wa kike ambaye anakutana na changamoto ya ukosefu wa pedi anapokuwa kwenye siku zake za hedhi.
Ndio.